Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala habibina wa shafi'ina wa nabiyyina wa maulana wa rasulina wa mustafana wa habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada nyingi za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii pia kumshukuru MC wetu, msema chochote hapa, shekhe wetu Ali, yeye amenipa nafasi niweze kusimama hapa mbele yenu, basi na mimi niweze kusema neno kuhusiana na shughuli yetu hii. Bila shaka itifaki imezingatiwa, maana hapa mbele yetu pia tuna viongozi wakubwa. Katika mkusanyiko wetu huu kuna wasomi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri sisi sote tuliohudhuria katika shughuli hii. Ndugu zangu, katika ulimwengu huu na katika maisha ya mwanadamu, kama kuna msingi mkubwa wa elimu, kama katika maisha ya mwanadamu kuna msingi mkubwa wa elimu, basi ndugu zangu tufahamu kwamba Qur'ani ndiyo msingi mkubwa. Yaani Qur'ani hii ambayo vijana wetu hapa wanasoma mbele yetu na sisi tumekaa pembezoni mwao tunawasikiliza. Ndugu zangu, hicho wanachokifanya watoto wetu, hichi ndiyo msingi mkubwa wa taaluma zote duniani unazoziona leo, kwa sababu Al-Qur'anu ndiyo miftahul ilmi, Qur'ani ndiyo ufunguo wa elimu zote. Kwa hiyo tunasema kwamba msingi wa taaluma katika maisha ya mwanadamu hapa duniani ni kule kukijua kitabu kitukufu cha Qur'ani ambacho leo watoto wetu wanatusomea hapa. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu hawa uwezo mkubwa na awape taaluma ya kuhifadhi kitabu hicho kitukufu cha Qur'ani. Ndugu zangu, Qur'ani ni elimu, na kama tulivyosema ndiyo msingi wa elimu zote. Na kwa kawaida siku zote elimu inakuwa na faida. Ukisikia hii ni elimu, lazima iwe na faida. Sasa kutokana na muda, kwa sababu Qur'ani yenyewe nayo ni taaluma, ni elimu, leo nataka nichukue fursa hii kwa pamoja, ikiwezekana tuangalie faida kubwa nne za elimu kwa mujibu wa Qur'ani. Maana tumesema Qur'ani ndiyo msingi wa taaluma. Sasa katika taaluma, kwa maana ya elimu, elimu ina faida nyingi nyingi sana, lakini kutokana na muda, inshallah twende kwa pamoja leo tuangalie faida kubwa nne ambazo zenyewe zimetajwa na Qur'ani, kitabu ambacho ndio vijana wetu wanatusomea hapa na sisi tunawasikiliza. Na faida hizi hauwezi ukazipata sehemu yoyote Ukizitaka lazima urudi katika kitabu kitukufu cha Qur'ani ambacho vijana wetu hapa ndio wanatusomea kitabu hicho cha Qur'ani. Wallahi Mwenyezi Mungu awajalie wepesi vijana wetu hawa. Ndugu zangu, elimu waseme wenye kusema kwamba ndiyo msingi wa maisha, ndiyo ufunguo wa maisha. Sasa elimu ina faida kubwa nne. Kaa vizuri kabisa uzisikilize. Ili ukitoka hapa na we mwanao kama alikuwa mtaani huko hashughuliki na kusoma, ukapambane naye mwanao aende akasome. Kwa sababu mtu akishasoma kuna hayo mambo manne huwa yanamzunguka katika maisha yake. Faida ya kwanza, mtu akiwa anasoma, kwa maana akawa ana elimu, faida ya kwanza kabisa ni kujua mambo wasioyajua watu wengine. Yaani ukiwa na elimu, faida ya kwanza wewe utakuwa unatanabahi mambo, unayajua mambo ambayo watu wengine hawayajui mambo hayo. Hiyo ndio elimu na ndio faida yake. Kwa hiyo mtu mwenye elimu anasoma alama za nyakati mapema kabisa, kwa sababu yeye anatanabahi mapema kabla ya nyinyi wengine ambao hamjasoma. Qur'ani yenyewe inaweka wazi hivyo. Kwa hiyo ukimpeleka mwanao darasani, na tunapozungumzia elimu tunazungumzia elimu ya msingi. Ile elimu yenyewe ni kitabu Allah, kwa maana ya Qur'ani. Ukimsomesha mwanao Qur'ani akapata elimu ya Qur'ani, maana yake kwa kawaida lazima mwanao awe na uwezo wa kujua mambo ambayo wengine hawayajui. Wapo watu leo ukienda msikitini kuswali ukamwona mtoto mdogo anayeshiriki anafundishwa darasani anaswali kwa ukamilifu, kwa uzuri zaidi, na mtu mzima mwingine ukimwona ameingia msikitini kwenye rukuu yeye anaenda kusujudu. Kwa maana huyu anayajua mambo ambayo huyu mwingine mtu mzima hayajui. Hiyo ni faida ya kwanza. Na Mwenyezi Mungu ameyasema maneno hayo katika Qur'ani katika sura ya pili, Suratul Baqara aya ya 30. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba mtu wa kwanza Nabii Adam katika ulimwengu huu, aliwaita malaika akawaambia, jamani, mimi nataka nimuumbe katika mgongo wa ardhi kiumbe mwanadamu, kwa maana ya mtu. Malaika wakatia shaka, wakamwambia Mwenyezi Mungu, unataka kumuumba kiumbe umweke ardhini afanye ufisadi, amwage damu, afanye vurugu za hapa na pale, na hali ya kuwa sisi Mwenyezi Mungu tunakuabudu wewe kwa kiwango cha juu sana. Kwa nini unataka kupata tabu hiyo? Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua mambo msiyoyajua. Ametumia neno a'lam, mimi nina elimu ya kujua mambo msiyoyajua. Na msingi wa elimu unaanza hapo, kwamba kumbe mtu akiwa na elimu maana yake atakuwa anayajua mambo wasiyoyajua wengine. Na ndiyo kwa maana baada ya kumkamilisha Adamu alipomuumba, kitu cha kwanza hakumpa chakula, kitu cha kwanza alimpa elimu. Waallama Adama al-asma kullaha. Kwa hiyo ukiwa na elimu, maana yake wewe unakuwa unayajua mambo ambayo wengine hawayajui. Wakiyajua, maana yake na wao watakuwa wana hiyo taaluma. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo msingi wa hizo elimu zenyewe.
Ndugu zangu, elimu ni kitu chenye faida, na faida ya kwanza ni hiyo. Wapo watu leo katika ulimwengu huu wana taaluma, wanajua mambo. Wewe unaweza ukasumbuliwa na mwanao nyumbani analia, ikawa haujui analia nini. Ukimpeleka kule hospitalini, unaenda kuwapelekea watu wenye taaluma, watu wenye elimu ya tiba. Ukimweka mwanao pale, akimwangalia, akikuhoji mzazi, ukatoa maelezo, baada ya dakika 5 anakwambia huyu mwanao ana malaria huyu au ana UTI. Wewe nyumbani haukujua hilo. Anayajua mambo ambayo wewe hauyajui kwa sababu yeye ana nini? Ana elimu. Kwa inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua mambo msiyoyajua nyinyi. Kwa hiyo wazazi, akina mama na akina baba hapa tuelewe kwamba wale vijana wanaosoma pale wale, kwa sababu ile ni elimu, lazima tukubali wale wanajua mambo sisi hatuyajui. Na ndio kwa maana akichaguliwa mzazi hapo mmoja, tukasema tuchague tu mzazi tumshike mkono tuje kumweka kwenye hicho kiti chekundu hapo, patawaka moto kama hicho kiti kilivyo hapo, patawaka moto hapo. Pengine mtu anaweza akaja kuimba nyimbo za Kizalamu hapo, lakini wale watoto wanayajua hayo mambo ambayo sisi wengine. Hiyo ni faida ya kwanza ya elimu. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Ndio kwa maana mzee Nabii Yakubu, yule mzee alikuwa na watoto 10 na ya kuwaumiza wale ndugu zao wawili, Yusufu na ndugu yake. Siku moja mzee Yakubu aliwaita wanawe akawaambia, mnayafanya mengi mnayoyafanya, lakini eleweni kwamba mimi ninajua mambo ambayo nyinyi hamyajui. Hiyo ni faida ya kwanza ya elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwasomeshe watoto na sisi wenyewe tukasome, tuingie darasani ili tuweze kujua mambo wasioyajua wengine. Leo ikitokea hapa mtaani kumetokea msiba, wewe nenda dukani kachukue sanda alafu ibwage hapo, alafu nenda kwa kina mama au kwa kina baba waliokuwa jamvini bila kuangalia nini, hawezi Muislamu, njoo ukawachukua ukawaweka hapo ukawaambia shoneni sanda hapo. Baada ukienda uwani ukirudi unaweza ukakuta ile sanda pale imebaki peke yake, hamna mtu. Kushona sanda ni shughuli. Kwa hiyo faida ya kwanza ni hiyo. Faida ya pili ya mtu akishasoma, Qur'ani inatuonyesha kwamba mtu akishasoma, kitu cha pili kinachomzunguka ni utawala, kuongoza. Kwa hiyo mtu akishasoma maana yake anakuwa na uwezo wa kuyatawala, kuyaongoza mazingira. Na hayo ndiyo makusudio ya kwanza ya Mwenyezi Mungu aliyowaambia malaika alipotaka kumuumba Nabii Adam katika aya hiyo hiyo, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka nimuumbe katika ardhi nimuweke mtawala. Kwa hiyo ukitaka kutawala mambo, ukitaka kuyasimamia mambo, ukitaka kuwa kiongozi, elewa kwamba uongozi unahitaji mtu mwenye elimu. Ina maana mtu mwenye elimu na utawala, yani wanakuwa ni damdamu kama vile shuka chafu na kunguni. Yani ukiwa na elimu wewe kuongoza kwa maana ya kupata uongozi, jambo hili lipo karibu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Katika Qur'ani ukisoma katika sura ya pili kwenye aya ya 200 200 kule, Mwenyezi Mungu anazungumzia habari za wana wa Israeli. Kuna mtu mmoja Mwenyezi Mungu alimpeleka kwa wana wa Israeli, walikuwa wanahitaji kiongozi. Huyu mtu anaitwa Talutu. Alipokwenda kwa wale watu, wakaambiwa kwamba jamani, huyu Talutu ndo awe kiongozi wenu. Wale jamaa wakasema huyu hawezi kuwa kiongozi kwa sababu hana mali, huyu hana pesa, mzigo hana.
Hana mzigo. Na uongozi sasa hivi lazima mtu uwe na mzigo, umwage pesa. Sasa huyu hana. Mbona mmetuletea mtu maskini? Mwenyezi Mungu akawaambia kigezo cha kwa nini nimemleta huyo awe kiongozi kwenu. Akataja mambo mawili. Akasema nimemleta huyo kuwa kiongozi kwenu kwa sababu kwanza ana elimu, lakini pili ana afya njema. Kwa hiyo elimu ni kigezo cha kwanza cha mtu kuwa kiongozi, kwa maana ya kuwa mtawala. Na mtu akishasoma, maana yake katika mazingira ya kawaida anatakiwa aweze kuyatawala mazingira, sio mazingira ya mtawale yeye. Kwa hiyo inni ja'ilun fil ardi khalifa. Faida ya pili hiyo, mtu akishasoma anakuwa yeye na uongozi ni damu damu. Hiyo ni faida ya pili bwana. Kwa hiyo tuwapeleke watoto wetu ili baadaye ikiwezekana Mwenyezi Mungu ajalie ndio wanakuja kuwa waheshimiwa. Huyu angalia Sheikh Ali hapa amesema wakati shughuli inaendelea eti amekuja mgeni, mgeni yenyewe ndio mimi. Hivi mimi ninafanania? Ilibidi niwe na joho zito, bonge la koti, kilemba cha nguvu. Lakini ametangaza eti huyu ndio imamu msikiti mkubwa, msikiti wetu huo wa Tauhidi. Unafikiri nimekuwa imamu kwa bahati mbaya? Na mawili matatu. Lakini pale Tauhidi ukienda wapo watu wanene, miraba minne. Mimi wakitaka wananibeba wananitoa kule mbele ya msikiti dakika moja tu. Lakini kilichonipeleka kule mpaka nimekuwa kiongozi nini? Ninajua alhamdu. Kwa hiyo mtu akishakuwa na taaluma na uongozi wanakuwa ni damu damu. Ndio nimesema kama vile shuka chafu na nini na kunguni. Kwa hiyo wale pale wale ndio viongozi wetu wale. Kesho na kesho kutwa tukifumba na kufumbua, unaweza ukasikia pale bwana fulani ndio imamu wa msikiti fulani, kwa sababu si wana elimu tayari. Na sisi wengine tutabaki tunabeba viatu vya mashehe, watoto wadogo kabisa. Kwa hiyo faida ya pili, mtu akiwa na elimu ni uongozi. Uongozi. Yeye anaweza kutawala, kwa maana anaweza kuwatawala watu au anaweza kuyatawala mazingira yake yeye mwenyewe, kujua kwamba hapa mimi ninaishi vipi ili mazingira niweze kuyamudu na sio mazingira yaniongoze mimi. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo kiongozi ni khalifa. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, mtu akiwa amekuwa na elimu, faida ya tatu anakuwa anapata heshima kubwa mpaka kufikia kiwango cha kusujudiwa. Yaani hivi tunavyowaheshimu sisi hawa, hichi ni kiwango kidogo. Lakini mtu akishakuwa na elimu anafikia kuheshimiwa mpaka kufikia kwenye kiwango cha kusujudiwa. Ndivyo Nabiullahi Adamu alivyofanyiwa na malaika. Baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba Adamu akampa elimu. Baada ya kumpa elimu akawaita malaika, akawaambia nitajieni majina ya vitu hivi hapa vyote. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, hatuna elimu isipokuwa yale uliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia Adamu, kwa sababu hawa wameshashindwa na hawana elimu, wewe sasa tumia elimu yako kuwatajia majina ya hivi vitu vyote hawa. Nabii Adamu akataja yale majina akafaulu mtihani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Waliposhindwa, Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, basi kama nyinyi mmeshindwa na huyu Adamu amekuwa na elimu ya kuweza kukutajieni nyinyi majina ya vitu hivi, basi nyinyi wote msujudieni huyu. Wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi peke yake.
Kwa hiyo ukimwona mtu kwanza anakataa kumheshimu mtu aliyesoma, huyo ana kiubilisi, ukijiubilisi ubilisi ndani, shetani huyo mtu. Ukimwona mtu tu anashindwa kuwa na heshima na mtu aliyesoma, maanake sisi leo hapa tusipowaheshimu wale pale, sisi tunaingia kwenye uibilisi, sisi tunakuwa mashetani wote wale, si watoto wetu wale, si vidogo dogo tu, unakifinyanga mara moja wanakitupia huko, lakini wana kitabu wallahi wale. Sasa kwa sababu hiyo ni taaluma, tusipowaheshimu wale, sisi tunajiunga kwenye lile kundi la ibilisi. Fasajadu illa ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Leo kimekuwa ni kitu cha kawaida sana kwenye jamii zetu kuona mtu wa kawaida anamtukana shekhe, mtu mwenye taaluma kubwa kabisa, mtu aliyekuwa na heshima kubwa, ana taaluma ambayo malaika walifanya wamsujudie Nabii Adam, yeye anayo, alafu anatokea mtu na alamtara yake anaenda kumtukana shekhe. Hawa wote ni mashetani hao. Kwa hiyo unakuwa ukishasoma unakuwa na heshima kubwa. We angalia katika haya hii shughuli yetu, katika haya maturubai nne zote hizi, sehemu zingine vimewekwa viti tu, lakini katika haya mazingira yetu kipande gani kimependeza? Tuseme wote, kipande gani katika haya maeneo yetu hapa, ukija ukipangalia unatamani pale ndo nikakae mimi. Wapi? Ni hapa. Kuna kiti kizuri kimefungwa. Hata mimi hapa sikukaa kwenye nafasi kama ile. Yaani pale ukija hivi kwa haraka haraka, kama ukatukuta tumekaa kimya, unaweza ukasema pale anasubiriwa mfalme, akija ndo akafanyeje? Akakae. Lakini kumbe ndo imeandaliwa wale pale mashehe wale, vile pale vichekechea vile vilivyohifadhi Qur'ani vile vinaenda kukaa pale, na sisi tumekaa katika viti hivi huku hivi, si chochote si lolote. Diwani mashehe wale pale wale, kumepambwa vizuri, kumenakshiwa, juu kuna virungu vinne, maana sio sehemu ya kuchezea, ukienda unaweza ukapigwa pale. Kwa nini ile heshima ile imepatikana pale? Kwa sababu wanaokwenda kukaa pale ni watu wenye taaluma, kwa hiyo wana heshima tofauti na sisi tulivyokuwa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, kwa sababu Nabii Adam alikuwa na elimu, ndio anasema qulna sjudu li adama fasajadu illa ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kwa hiyo faida ya tatu ya mtu mwenye kujua, mtu mwenye hata watu wa serikali zetu za kiulimwengu hizi, hivi msafara akija Mama Samia hapa ni sawa sawa na wewe. Wewe si unakuja hata na pikipiki bodaboda hapa. Mama Samia akija hapa kote kuna chafuka gari hapa na ving'ola, na uko barabarani watu wengine wanaambiwa subirini kwanza apite huyu. Huyu ndio khalifa bwana. Ndio unakuta gari zingine zimekaa pembeni masaa mawili matatu, yani kwa heshima ile ya ule uongozi, kwa heshima ya taaluma walizokuwa nazo. Wewe usubiri tu, hata kama unaenda kuzika utachelewa kuzika. Ndio hivyo hivyo mwanadamu, kwa sababu ni kiumbe Mwenyezi Mungu aliyemuumba kwa ajili ya kuutawala ulimwengu, yeye ndiyo khalifa, na akishasoma ule utawala heshima na zinakuwa kubwa zaidi kwake. Ndio kwa maana unakuta hata na wewe tena wanasema ukitembea hivi barabarani polini ukapita kama pale hapo, ukipasua hapo polini unaweza ukatembea usimkute mtu, lakini ukamkuta mnyama amejificha polini anakusubiri wewe kwanza upite. Tena mnyama mkali, nyoka, alitaka kukatisha pale mbele, lakini alivyokuona wewe unakuja, nyoka yule kwanza anakausha pembeni, anabana, anakusubiri wewe upite. Sio anakuogopa, sababu ana uwezo wa kufanya lolote, lakini kwa sababu wewe unaopita ni khalifa, kwa hiyo kimaumbile yeye anajua huyu bwana mkubwa anapita, mimi inabidi nifanyeje? Nitulie, kwa sababu wewe ni mtawala. Hiyo ni faida ya tatu, sawa eh? Na faida ya nne ya elimu, Ni kuwa na maisha mazuri, sio maisha ya utajiri. Maisha mazuri. Kwa hiyo na utajiri unaingia humo humo. Mtu akishasoma anakuwa na maisha mazuri. Maisha mazuri vipi? Mtu kama hana taaluma kwa mfano ya dini, akikosa kula asubuhi na mchana, jioni anaweza akatukana mpaka akamtukana Mungu, anafadhaika. Lakini mtu aliyesoma anajua nikikosa asubuhi na mchana, sinatia nia tu ya kufunga, jioni nitakachopata mimi nitafuturu. Anakuwa na maisha mazuri. Na pia unaweza kawa na hayo maisha mazuri kwa maana na utajiri unaingia humo humo. Wa idh kunna ya Adam askunu anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, kuleni humo peponi mnavyotaka. Yani mtu akiwa na elimu anatanua anavyotaka. Faida yake hapa hapa kwanza duniani. Sheikh Ali ananiambia muda, si ndio? Maana aliniambia nirefushe refushe kidogo, alafu ikiwa tayari ataniambia. Kwa hiyo kwa muhtasari, hizo ndio faida kubwa nne ambazo mtu akishakuwa na elimu basi faida hizo huwa zinamzunguka. Sasa kama utazipenda hizo faida kwa mwanao, komaa kumsomesha mwanao ili awe na elimu. Akishapata elimu, hizi faida nne utaziona hizi. Utaziona hizi. Unaweza kukuta mtu ndio kwa maana wengine mpaka roho inawauma. Yule mbona shenga wala bebi zege? Ni bebe zege, mimi sina elimu. Kwa hiyo mimi nimekaa tu. Na 200 Mungu ananiletea, naishi maisha mazuri kabisa. Na mwanao ukimsomesha atakuja kuishi hivyo hivyo, kwa sababu hiyo ndio miongoni mwa faida za. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Awajalie watoto wetu taaluma, wawe na elimu, waje kutusaidia kutuongoza katika maisha ya hapa duniani ili tufaidike hapa duniani na kesho akhera. Inshallah, kwa haya machache niseme wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.